Ndugu zangu waandishi wa habari, majina yangu naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, Komando Mashimo. Siku ya leo nina mambo mawili ya kuzungumzia. Kwanza kabisa nitazungumzia swala la Rose Muhando. Mimi ni msemaji wa Rose Muhando, bila shaka mnaelewa hilo. Nakumbuka mwaka jana kuna klipu ambayo ilisambaa sana kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, na kuna baadhi ya watu wakiwepo watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii na baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili waliinuka na kumshambulia wakisema kwamba Rose kapoteza kibali, hivyo Mungu anamwadhibu. Kama mnakumbuka waandishi wa habari, nilisimama mbele yenu nikazungumza na Tanzania kupitia vyombo vyenu kwamba Rose Muhando hana mapepo na hajawahi kuwa na mapepo, na itatokea Rose Muhando akawa na mapepo. Yeye ni mtumishi wa Mungu, tena ni komando kweli kweli. Hakuna mwanamke Tanzania wa kulinganishwa na Rose Muhando kwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Dada aliye shujaa, aliye imara, mwenye nguvu, hakuna kwenye uimbaji. Dada amepita mapito mengi sana. Sasa Rose Muhando kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu na Mungu alimheshimisha, akamuinua, akamsimamisha, akamtetea. Sasa amekuja na wimbo mwingine mpya kabisa, unasema Yesu uko wapi? Wameibuka baadhi ya watumishi wa Mungu wakiwepo mitume, manabii, baadhi yao maaskofu na waimbaji wa nyimbo za Injili na wasanii mbalimbali, wanatumia picha za Rose Muhando kutangaza matamasha yao, huduma zao, kwamba atakuwepo, ili hali Rose Muhando hana taarifa wala hana mwaliko wowote kwenye huduma hizo. Kwa kuwa mimi ni msemaji wake na nimewasiliana na Rose Muhando, amekiri kabisa hana taarifa wala mwaliko na yeyote anayesambaza matangazo kutumia picha zake kama atakuwepo. Hivyo basi ninawatangazia wote ambao mliosimama kutumia picha za Rose Muhando na kutangaza kwamba atakuwepo kwenye huduma zenu na uzinduzi wenu, kwamba tunawapandisha mahakamani ili heshima iwepo. Watu mmekosa adabu, mmeamua na mmemtumia Rose Muhando kwa miaka mingi kwa manufaa ya huduma zenu, matamasha yenu, bila yeye kunufaika na chochote. Sasa zama za ujinga zimeshapita, tunaanza kumwasaga mmoja baada ya mwingine. Uwe ni mchungaji, uwe ni nabii, au ni mtume, au ni mwimbaji, au ni yeyote, unatumia picha ya Rose Muhando kwa ajili ya huduma yako bila ridhaa yake, tunakupeleka mahakamani. Kwa hiyo Jumatatu nimewasiliana na mawakili na tumewaagiza mawakili waandae mashtaka. Tutawapa not remand kwa yeyote anayefanya hivyo. Kwa mjiandae, hatuna huruma, hakuna cha upendwa cha utakatifu, tutawaburuza mahakamani. Wakati Mungu alivyoingia kwenye jaribu la moto lile, mapito yake yale, mlimtukana kumbeza. Iweje leo Mungu amemuinua, ameinuka, amesimama juu, mnaona ni wa thamani? Kwa nini? Sikilizeni niseme, narudia tena, cha mtema kuni mnakipata. Kama mlizoea habari za upendo upendwa, hiyo roho hatuna. Hatuna. Kwa ninawaeleza kabisa, Rose.
Tunawakanyaga mlikuwa mnamponda, tunawakanyaga.